Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja: kuelewa tatizo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kuelewa tatizo linalohusika na Thermomix T5. Pesa mal inaweza kutokea kutokana na kuharibika kwa sehemu za ndani au kutokuwepo kwa huduma sahihi. Atondilar patas, kwa upande mwingine, inaweza kuashiria kuwa kuna sehemu inayohitaji kuimarishwa au kubadilishwa. Hakikisha unachunguza mashine yako kwa makini ili kubaini chanzo cha tatizo. Hatua mbili: zana na vifaa. Utahitaji zana kadhaa kabla ya kuanza ukarabati: screwdriver, spana na zana za kawaida za nyumbani. Hakikisha pia unayo sehemu za kubadilisha kama vile pesa mal na atondilar patas. Unaweza kupata sehemu hizi kwa urahisi mtandaoni au katika maduka ya vifaa vya nyumbani. Hatua tatu: kuweka kando mashine. Kabidhi mashine yako Thermomix T5. Hakikisha umeiondoa kwenye umeme ili kuepuka hatari yoyote. Kisha futa sehemu zote za nje na uziweke kando kwa usalama. Hatua nne: kuchambua sehemu za ndani. Wakati wa kuchambua, angalia kwa makini sehemu zote za ndani. Kutafuta alama za kuvaa au uharibifu. Ikiwa unapata pesa mal, ni muhimu kubadilisha sehemu hiyo mara moja. Hapa unaweza kuangalia mwongozo wa mtengenezaji kwa maelekezo ya kubadilisha sehemu hiyo. Hatua tano: kurekebisha pesa mal. Baada ya kuondoa sehemu mbovu, chukua pesa mal mpya na uifanye kuwa sehemu ya mashine. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuhakikisha inafanywa kwa usahihi. Ukikosa, mashine yako inaweza kutoendesha vizuri. Hatua sita: kurekebisha atondilar patas. Baada ya kumaliza na pesa mal, sasa ni wakati wa kurekebisha atondilar patas. Fuata hatua sawa kama ulivyofanya na pesa mal. Hakikisha unachambua vizuri na kubadilisha sehemu inayohitajika. Hapa pia, mwongozo wa mtengenezaji utakuwa msaada mkubwa. Hatua saba: kukusanya na kuangalia. Baada ya kumaliza ukarabati, sasa ni wakati wa kukusanya mashine yako. Hakikisha umefunga kila kitu vizuri na unafuata maelekezo ya kukusanya. Mara baada ya kukamilika, unapaswa kuangalia kama mashine inafanya kazi vizuri kabla ya kuanza kuitumia tena. Hatua nane: uchunguzi wa bure. Baada ya kukamilisha ukarabati, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa mashine. Hii itakuhakikishia kuwa kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Unaweza pia kufikiria kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani kwa msaada zaidi ikiwa unakutana na changamoto zozote. Hatua tisa: bei kabla ya kurekebisha. Ni muhimu kujua bei ya sehemu unazohitaji kabla ya kuanza ukarabati. Unaweza kupata bei hizi mtandaoni au kwenye maduka ya vifaa. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako kabla ya kuanza mchakato wa kurekebisha. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.